Huyu gavana wenu, na nikamwambia pareto ilikuwa ni kilimo, ilikuwa inaweka pesa kwa mifuko ya wananchi. Huyu gavana nikamuita, nikaita gavana wa Nakuru, nikaita gavana wa Kericho, nikaita gavana wa Nyandarua, tukaketi chini na wao. Kampuni ya Marekani inaitwa Kentegra, sasa wamekubali, wanajenga kiwanda kubwa ya mambo ya pareto hapa Kenya, na wameanza kulipa pesa kwa wakulima wa pareto. Mimi nataka niwaulize nyinyi kama wakulima wa pyrethrum, muanze kupanda hiyo mmea, tumeweka bei ya sawasawa. Vile vile factory yetu hii ya pamba ama factory ya Rivatex, sasa tuko na mbegu mpya ambayo tumelete ya mambo ya pamba, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuagiza vitu kutoka nchi zingine ambazo tunaweza kuzizalisha katika taifa letu la Kenya. Saa hizi tunaagiza pamba kutoka Tanzania, tunaagiza pamba kutoka West Africa, tunaagiza pamba kutoka sehemu ingine, ndio tushone nguo, ndio tuuze katika ile soko nilienda kutafuta kule Marekani. Sasa nimesema ile soko nimeenda kutafuta Marekani, tupande pamba yetu, wakulima wetu walipwe pesa, tupanue factories zetu kama hii ya Rivatex hapa, hawa vijana wengi wapate kazi na tuuze hiyo mali, tuongeze mapato ya Kenya kutokana na madola ya kuuza export ya products ya taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Si hapa chini ilikuwa inapandwa pamba nyingi? So hiyo mpango nimerudisha, nataka nipange vizuri ndio tuhakikishe ya kwamba tunaweka msingi bora ya uchumi wa taifa letu la Kenya.